Kwenye bwawa na usimba wake unazamisha mara moja, tulia, kwa sababu mamba ana mapafu ya kupumua ndani ya maji, simba hana. Zamisha kwanza chini, sisi tutapumua, yeye hapumui. Tukiibuka kitoweo. Umenielewa? Na mimi nikuhakikishie, Mungu anatuongoza sana. Tulikuwa tunafanya mazoezi ya mchana yameenda vizuri. Sasa tumeingia kwenye shughuli yenyewe sasa ya usiku. Kwa hiyo tutakuwa na mkesha siku 40. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba usiku wa manane, ukatokea muujiza. Hata watu wa kanisa wa mwanzoni walipoona sekeseke kipindi hicho, waliamua kumwomba Mungu usiku, na walipomwomba Mungu usiku yatokea miujiza. Ndugu zangu, usiku na miujiza sio ya kawaida. Na mikesha kwa taifa hili haijawahi kuwa jinai wala sio dhambi. Kesha tu muombe Mungu wetu vizuri tu, safi. Lengo letu sisi kushughulika na wachawi. Kwa yeyote atakayetufuatia kwenye mkesha wetu ndio mchawi mwenyewe huyo.
Ndio yeye huyo.
Sasa wachawi wanaruka usiku, turuke nao. Na alafu uzuri, siku inaisha usiku, unajua inaisha saa 6, inaanza saa ngapi?
Usiku saa 6.
Mchana siku ishaanza zamani. Sisi tunamaliza na Bwana, tunaanza na
Tunaanza na Bwana.
Kwa hiyo tutapewa utaratibu vizuri sana baadaye namna ya kukesha huko, lakini tunataka tumwombe Mungu wa mbingu na nchi tuone atafanya nini kwenye maisha yetu. Usiku ni mkesha, lakini mchana kama kawaida ni Jumatatu semina, Jumatano semina, Ijumaa, Jumapili Kwa hiyo unapumzika walau Jumanne, unapumzika kidogo Jumanne, Alhamisi unapumzika kidogo na Jumamosi.
Semina.
Lakini hii ya usiku haina mpumziko. Semina ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, kuwafundisha watu maadili mazuri, kuwafundisha watu waache ubaya, waache wizi, waache ujambazi. Si ndio hivyo? Wawe na maadili mazuri, jenge jamii inayompenda Mungu. Tuwapunguzie kidogo polisi mzigo. Huo ndio ukweli. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kila ambacho Mungu anakataza ndio kile kile ambacho sheria inakataza ya nchi. Kwa hiyo tukifanya kazi vizuri sisi tutapunguza wahalifu, kwa polisi hatakuwa na kazi kubwa sana. Tutapunguza kesi mahakamani, mahakimu hatakuwa na kazi kubwa sana. Tutapunguza wafungwa magerezani na wagonjwa hospitalini. Tutapunguza. Watu wanapata faraja kupitia maneno ya Mungu na wanapona. Na tumeona mambo mengi yametokea kuwafanya watu wabadilike tabia zao, waache kuvuta bangi, waache ujambazi, waache ulevi, waache ukahaba, waache mabaya. Wanakuwa watu wema kwenye jamii, si kwa sababu wanaogopa serikali, wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna mengine wanafanya kwa siri, lakini mbele ya Mungu huwezi kujificha. Na mimi naamini kwa semina hii, kwa kuwa sani ya kidunia ni ya kiulimwengu, tunawalika watu wa dini zote, wa makabila yote, karibuni nyote. Kama uko mbali utaangalia online, na kama uko karibu tukwambia ni wapi ufike mahali pale Ufundishwe neno la Mungu tu, neno la Mungu tu, na safari iko pale
pale.
Saa hii ni saa ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Sasa shika sadaka ya shukrani, na kama huna sadaka kwa maana ya keshi, unaweza kutuma kwenye simu. Nimekupa namba hiyo, tuma kwenye simu. Tumtolee Bwana, tumwambie Mungu asante kwa kipande hiki chema ambacho Mungu nimekuomba, na mimi maombi yangu yamefika kwako na yasindikiza na sadaka. Naomba kuomba kwa ajili ya sadaka hiyo. Baba Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu Mungu, baraka zako ni kwa wale wanaokutolea. Na Mungu umesema hamtatoa sadaka kwa mashetani tena, bali kwa Mungu. Wewe Mungu ulipendezwa na sadaka ya Ibrahimu hata ukambarikia kama baba wa mataifa. Naomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana amekuja kwako sio mikono mitupu, amekuja na sadaka. Ibarikie sadaka hii Bwana, iwe sababu ya baraka ya yeye mwenyewe na vizazi vyake vyote. Fungua milango kwenye kazi yake, biashara yake, ufugaji wake, kilimo chake. Fungua milango kwa kazi ya mikono yake Bwana, ukaibarikie. Na huyu mtu kwa kuwa anatolea Bwana amedhihirisha wazi kwamba akipata nayo Mungu unapata. Ninaomba Mungu wa mbinguni sasa ukampe zaidi ya kile anachomiliki leo, ukamwongezee maradufu, ukamkuze na kumwongeza. Ninaomba baraka hizi Bwana ziwe baraka za kudumu, sio baraka za muda. Na kwa sababu anatoa kwa moyo kupenda Bwana, agiza jamaa za watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yake, wakampe mikononi mwake mali iliyozidi sana. Bariki sadaka hii Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Nikaribishe kwaya ya Tegeta. Kwaya ya Tegeta watupe wimbo wakati wa kutolea Mungu sadaka zetu kwa haraka haraka. Aha. Sasa subiri kwanza, subiri kwanza kidogo. Nimekumbushwa hapa na Askofu Biagaze kwamba nafikiri tuweke mchoro vizuri wa kupita, tutumie muda mfupi kutoa sadaka haraka haraka bila kugongana. Sasa tuna line zetu. Tuna line kule nyuma, sio? Naomba viongozi muongoze, sehemu ya kupita sio sehemu ya kutokea. Watu wapite upande mmoja, watokee upande mmoja. Kwa wale watu wa hapa, kuna sehemu kule nyuma kidogo au hamna? Hamna, sio? Hamna pembeni kule. Kuna sehemu katikati pale. Okay, basi mtapita kwa hapo, mnatoa sadaka, mnarudia kwa hapa. Sawa? Na watu wa hapa kamera zetu mtafanyia sasa hapa. Ninyi wasi mtaingilia kwa hapa, mtatokea kwa hapa. Twende kwa spidi sasa. Kwa hiyo watu wa hapa mnaingilia kwa ndani hapa, mnatokea hapa, mnarudia kwa hivi. Tuanze kutoa sadaka kwa haraka. Wakati huo